Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bwana, mambo vipi? Karibu once again Mino TV. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunakushukuru kwa dhati ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujasubscribe, ombi letu kwako ni moja, hakikisha una subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Mimi naitwa Nondo Official na leo napiga exclusive interview na mshikaji ambaye amehusika kama Video King kwenye video mpya ya mwanadada Zuchu all the way kutoka WCB Wasafi. Kama unavyomuona, jamaa Mnyamwezi sana, amehusika kwenye video ya Zawadi. Nadhani wale ambao mko YouTube time to time tayari mnajua aliachia wimbo wake mpya mwanadada Zuchu unaitwa Zawadi, na aliyehusika kama Video King no Mwamba hapa, na ameitendea haki kweli kweli hiyo video. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo atashare na sisi, namna gani unavyokuwa na Zuchu, amekutanaje na Zuchu, amelipwa kiasi gani, location, mzee baba Diamond alikuwepo au vipi? Yani mambo ni mengi sana, so wewe hakikisha uko pamoja nasi mwanzo mwisho ili uweze kujua mambo mengi ambayo atafunguka hapa Mwamba kuhusu video ile ya Zawadi. Kaka, mambo vipi?
Poa poa see.
Naona kinyamwezi sana.
Fresh kabisa, unyama umetulia.
Unyama ni mwingi.
Ya mwingi kinoma noma.
Okay.
Ya.
Kwanza na feel great kukuona kwa sababu sio mtu mdogo mzee wangu. Unajua unapoanza kuwa mavideo na WCB family sio kitu simple, ni hatua kubwa sana.
Ya.
Hii ni video ngapi kwako umehusika kama Video King?
Ya. Hii ni video. Ndugu yangu, hii ni video kama 20.
Video 20.
Yeah, kama 20 na kila video lazima niuwe ni unyama.
Okay.
Lakini hii hapa naona kama nimekutana na mtu perfect. Unajua eh? Nimekutana na mtu sahihi nini, na ndio maana kitu
Kimekubali.
kimekubali.
Okay.
Yeah.
Katika hizo video kama 20 au 10 na ambazo umewahi kuhusika, zote umehusika kama Video King 400% au hii ndio umehusika haswa haswa kama Video King kwa asilimia zote?
Basi unajua mwanzo kunaanza kuna step by step, yani unaanza chini na chini chini unakuja.
Yeah.
Kwa hiyo nishafanya video nyingi tu ambazo nimekuwa main. Lakini hii hapa nimekuwa main kabisa yani, alafu ndo mashafu kama hao unaona tumeua yani, alafu ni namba moja yani, kama ukija kibongo bongo hapa hata East Africa Zuchu namba female yani unyama kinoma.
Sasa. Moja. Okay, mimi natamani tuanzie hapo hapo kwamba hii ya Zuchu wewe ni video ambayo unaona kabisa umeua sana. Safari yako ya kukutana na Zuchu ilikuwaje? Na nadhani tukianzia hapo tutakuwa tumewapa kitu ambacho watu wanatamani sana kukijua kwanza.
No, mi Zuchu nimekutana naye mara nyingi kibao. Yaani mara kibao nimekutana naye. Ya, lakini kikazi zaidi nadhani Zawadi ndio imenikutanisha. Nimekutana naye kikazi, nimekutana naye location, pindi tuna shoot kabisa. Mi mara kwanza nichekiwa na director ya Ivan, uongozi wake ulinicheki, "Wa bwana, tuna chupa." Hajaniambia na mtu nani.
Sawa.
Alivyonicheka akaniambia nataka kushoot chupa na wewe. Nikasema fresh. Nilivyofika nikasema ah, nikamwona Zuchu. Umeona? Nikamwona Zuchu yupo location, nikasema vipi, mbona Mungu ananikutanisha na watu kama hawa? Zuchu jue before nishawahi kufanya naye kazi. Nishawahi kufanya naye kazi ya tangazo, lakini alikwenda, yani sikupata ile nafasi kubwa ambayo ikanipeleka mbele.
Sawa.
Sorry kidogo sana. Sinaita. Sorry mwanangu, na interview. Samahani.
Okay. Tuendelee.
Okay. Ya nilivyomkuta Zuchu location nikamwambia, ha, mbona video ya Zuchu, mbona mjaniambia? Umeona? Sema fresh fresh, kumbe wenyewe wakashaongea Zuchu anahitaji mtu ana aina gani, aina gani. Kumbe ni mtu kama mimi, lakini wale watu walikuwa wanataka kunifanyia kama surprise. Nikasema fresh. Lakini baadaye tumefika muda wa kushoot, nikaona Zuchu ananichagua mimi, nataka huyu ndo mtu perfect ambaye namuhitaji. Umeona? Basi yeye kulingana na video yake, yani unajua mtu akiwa anatengeneza audio anakuwa na imagination kichwani, anajua mimi namtaka mtu fulani, mtu fulani. Mungu saidia bana, kumbe anahitaji mimi.
Tukachapa chupa fresh, na ndio mambo unaona kama hayo yasha.
Okay. Mlipokuwa location unasema Zuchu alikuchoose kwa mara nyingine. It means kwamba pale location mlifika washikaji ambao ni zaidi ya mmoja.
Ya pale location nilikuta Wanyamwezi tu, Wanyamwezi walikuwepo, lakini mimi nilikuwa na kitu changu.
Sawa.
Ya nilivyofika pale, so unajua mtu anaweza kuwa anahitaji mtu lakini akaletea tena watu wengine, umeona? Kwa hiyo inabidi afanye nani yeye mwenyewe choice yake, yani ni yupi. Kwa hiyo baadaye tena nikaona akanifuata akasema namhitaji huyu kipara, umeona?
Alitumia neno kwamba namhitaji kipara.
Ya kumbe anahitaji toka muda fresh. Mimi nikasema ni blessing, ngoja nimuoneshe kazi.
Okay.
So unajua vipara tuna kazi yani.
Okay, sasa turudi kwako. Kipindi sasa Zuchu ndo ka choose kasema kwa mdomo wake kwamba namhitaji huyo. Ule feel vipi wewe?
Da ni yani big shock, yani nishtuka kinoma, nikasema da poa, nishawahi kufanya naye kazi mara ya kwanza, nishawahi kufanya naye kazi lakini hakufanya vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo alivyonichagua mara ya pili, nikasema yes, sasa huu ndo muda wangu wa kumuonesha unyama wangu.
Sawa sawa.
Ya, mimi najijua ni mnyama. Ya, najijua mimi ni mnyama na ukiniweka sehemu na kuonesha unyama wangu.
Sawa.
Sasa jinsi hivyo ni choose, nikasema yes, huu ndo muda wenyewe wa kumuonesha mimi unyama wangu ni upi.
Sawa sawa.
Na ndio maana nadhani wewe umeona unyama. Umeona?
Nimeona ndio.
Niambie umeona unyama gani?
Sasa unyama nimeona, ndio maana tukaamua kukutafuta.
Yeah.
Tusingeona unyamwezi na maana tusinge kucheki kwamba tunahitaji interview.
Yeah.
Tuliona unyamwezi mwingi ambao umefanya mle ndani, ndio maana tukaona tukucheki tukuibukie. Lakini sasa hapo hapo kipindi unakuja location unasema ulikuwa hujaandaliwa. Sasa upande wa mavazi ilikuwaje? Mavazi ambayo yamehusika mle ndani ni baada ya Zuhura kukuona ndo akaamua sasa timu yake itafute mavazi kwa ajili yako, au ilikuwaje?
No, mwanzo toka nachekiwa, unajua hii issue ilifanyika kama surprise.
Sawa.
Yeah. Wenyewe wale madirector kumbe walikuwa wananihitaji mimi.
Sawa sawa.
Yaani walikuwa wanajua kabisa huyu mtu fulani ndo anafit hapa na nguo nilikuwa nishaandaliwa.
Sawa sawa.
Lakini mimi sikujua. Waliniambia, oh, mwanangu njoo location hivi na hivi na hivi. Mimi nikaenda location. Lakini nimefika pale kumbe kila kitu kipo bana.
Sawa sawa.
Yaani kila kitu nishaandaliwa nini. Nikapewa nguo, nikavaa. Lakini mimi sinajijua mimi ni mnyama. Kila nguo nayovaa tu inaondoka yani ya fresh yani.
Fresh. Okay, nadhani labda wanaokutazama wanajua tu kwamba umehusika kwenye video ya Zuchu na mambo mengine mengi sana, lakini hawajajua kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa John Remy Bilonkwa. Lakini jina langu Instagram natumia John B Remy.
Okay.
Ya ndo IG user. Alafu TikTok natumia tena hilo hilo John B Remy. Yaani unaandika John alafu B Remy, R E M I ndo jina langu nalotumia yani.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Ya
Okay, ulipofika location Nasibu hakuwepo, Simba.
hakuwepo.
Na hadi mmeshoot mmemaliza Simba hakuonekana.
Mbona unasoma uliza ndugu yangu? Wewe Simba wa kazi gani? Wewe ushaambiwa video ni ya Zuchu, zawadi ya Zuchu, ananiletea zawadi.
Sasa ndio. Zawadi sana mpelekea Nasibu lakini anakuletea wewe hapo.
Ni mimi hapa. Hapo Nasibu hahusiki kabisa.
Okay.
Yaani Chibu hahusiki, hapo ni mimi. Mimi ndo baba mjengo.
Sawa.
Mimi ndo naletea zawadi fresh.
Okay.
Ndo vitu kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo mmeanza kushoot hadi mmemaliza, Nasibu hata simu zake hazijaita, labda kumuona Zuchu yuko busy kwamba mzee baba akapiga.
Yeah. Sometimes nilikuwa namuona yupo busy nini saa. Ndio hivyo, huwezi kuingilia mambo ya watu yani.
Okay.
Mimi nipo pale kikazi yani. Kwa hiyo labda kuna scene ambazo inatakiwa tuwe romantic, na muona mtoto anaonesha romantic nini fresh. Oa.
Hapo kwenye romantic hapo sasa.
Mtoto romantic kinoma.
Hivi alivyokuwa anakuonyesha romantic ulipata sababu za Diamond kumganda eh?
Blaza na faidi.
Maana mtoto anasema pale Mondi hawezi kutoka pale.
Blaza na faidi.
Kweli.
Niambie, niulize kwa nini?
Okay. Kwa nini wewe umesema kwamba Nasibu anafaidi?
Sikufichi yani. Yani labda ni kitu tu nakitoa moyoni yani.
Sawa sawa.
Siku na shoot naye yule mtoto. Achana ile kushtuka mara kwanza. Lakini da the way yani performance zake yani jinsi unavyomuona anakukaribia nini yani Bro, yani zile touch nini?
Unaama ulimwengu mwingine.
Fresh, mtoto upo vizuri ase.
Hongera sana. Mara kwa mara tumekuwa tukishuhudia baadhi ya watu wakikutana na watu maarufu wanakuwa na zile promises za kwamba kama Kiredio alikutana na Diamond, Diamond akamwekea mkono kwenye bega akaenda kusema mimi sitaki mtu mwingine aniguse hili bega langu, hili ni bega kwa ajili ya Diamond. Labda kwako wewe baada ya kukutana na Zuchu nini, kuna baadhi ya ahadi ambazo uliweka kwamba hii sehemu imeshikwa na Zuchu, kwa hiyo mtu mwingine haruhusiwi kutouch.
Unajua shughuli ya Zuchu ndugu yangu.
Ndio.
Mi kuna lugha waga naitumiaga na nasemaga mi ni bodi ya warembo.
Body?
Bodi ya warembo. Yaani mi ni bodi ya warembo yani. Yaani mi sijisifii lakini nasema warembo ya wananikubali yani.
Wanakukubali.
Na hata jinsi alivyoniona kuchomoka yani. Ya, wewe umeona hata kwenye chupa mtoto analia kidari nini. Fresh. Kwa hiyo umeona hii ni bodi ya warembo. Kwa hiyo siwezi kusema oh sijui fulani kanilalia staki sijui nini na nini.
Sawa. Okay.
No, ili imepita, ile ni kazi tumefanya naye kazi, mtoto yupo romantic nini, anapapasa nini fresh.
Sawa. Okay. Okay.
Umeona?
Hii video imechukua muda gani kushoot mpaka mmekamilisha?
Hii video nakumbuka nimeshoot siku mbili.
Siku mbili eh?
Mimi nimeshoot siku mbili. Mara kwanza nilishoot, tukashoot ndo ile kama unatuona tupo wapi? Samora. Ya Samora pale Posta tumeshoot, ile ni Bongo mzee.
Sawa.
Kama unavyoviona tunacheza pale barabarani nini.
Ndio.
Tumeshoot siku ya kwanza, siku ya pili nakumbuka ya wale ni check tena wakaniambia kuna 1 2 3 inatakiwa tuongezee vitu nyama nini. Nikaenda kushoot. Ndio zile scene unaziona tupo kwenye coach tumelala, tunafanyaje, mtoto analetea zawadi, anatoka kwenye baskeli nini.
Okay.
Vitu kama hivyo, umeona pale nipo mezani nini na chora chora, yani hustler fulani, yani kama hustler.
Okay. Yeah.
Mi ni hustler yani, hata ukiondoa kwenye video yani mimi ukiniona mi ni hustler, yani maisha yangu ni hustler.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtoto ananiletea, yani nishazoea kupokea zawadi zake yani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo like wow. Wow, ile moment kinoma yani nilikuwa natamani iwe kweli yani.
Okay. Baada ya video kuwa shoot na director kumaliza, imechukua muda gani hadi imetoka?
No. Mara kwanza mi ile ngoma ina kama wiki tatu hivi.
Wiki tatu.
Wiki tatu.
Okay. Na yule mshikaji alihusika kwenye ile featuring, si yumo mle ndani?
Yes. Yeah, mshikaji yupo.
Alikuja Bongo.
Alikuja Bongo alafu yule jamaa mimi na mkubariki kinoma yani. Yani hata mara kwanza nilivyofika location yule jamaa mimi nimeanza kumfuatilia muziki wake toka 2019.
Unamkubali.
Kuna nyimbo anaitwa Taratibu sijui nini nini. Nilivyomuona akasema, "Wa bro, are you Comorian artist?" Akasema, "Yeah." What?
Wakomoro.
Mkomoro. Nikamuuliza, "What's your name?" Akaniambia, Daddy Promise yule. Positive yule. Da. Nikasema, "Wow, I'm your fans." Akashangaa akasema yes, mimi napenda muziki wako. Hapo sasa nilikuwa sijasikia ngoma ya Zuchu na wewe Daddy Poslim, nilikuwa sijasikia.
Sawa sawa.
Nikasema, bro, mimi nakukubali.
Okay.
Ya, akasema poa poa, lakini alikuwa ongea Kiingereza sana, alikuwa anaongea Kifaransa na kile kinani chao kile.
Sawa sawa. Kikomoro.
Kwa hiyo sikuweza kuongea naye sana, nikamwambia natumaini hii ngoma ambayo umeimba na Zuchu ni kali. Muda huo nilikuwa bado sijasikia.
Sawa.
Sasa nilivyofika pale location ndio ikaanza kupigwa, nikasema la la la. Hatari. Kwa hiyo mimi nilimsifu, bro, umefanya kazi nzuri, umekuja kushoot na msanii wetu fresh. Kwa hiyo nikutana na wasanii wawili wakubwa, ya Zuchu na Daddy Poslim.
Sawa sawa. Okay. Na jamaa. Sawa sawa.
Ya
Okay. Baada ya mimi ninavyojua video zote za WCB zikishashutiwa zimekamilika, haziwezi kutoka bila kupita kwenye mkono wa Diamond. Lazima aangalie aseme kwamba nimeridhika na kilichofanyika. Kwa upande wako hilo lilifanyika kwamba Diamond alitazama ile video na ukapata labda comment yake kwa video ile?
nahisi yani yule sipo kwenye kundi ile ni gang ile. Kwa hiyo chochote anachokifanya lazima kipite kule kwenye uongozi wake.
Sawa sawa.
Mimi naelewa waliona Labda kuna sehemu labda huu mwamba kaua au kazingua, kwa hiyo kuna namna wanatoa.
Kwa hiyo kuna baadhi ya viclip unahisi vilitoka.
Yeah, kuna baadhi za clip zimetoka, lakini fresh ujue mtu anapo shoot director kuna muda mwangu unazingua labda, au labda kuna muda mimi mwenyewe nazingua, au labda huyu mwamba mbona kamshika sana ni tusije tukafungiwa.
Ndio. Sawa sawa. Sasa kufungiwa tu Nasibu asije akamind.
Umeona? Bana ile ni kazi, mimi nishasema ile ni kazi.
Yeah.
Yaani yeye bwana wake sijui na nini ni huko huko.
Lakini umesikia yeye na Jibu alikuwa anazungumza na Jimanara akana sema kuna wakati fulani akifanya vitu kikazi mama na mind.
Ni yeye bana. Ni yeye yani. Kwa hata mimi inabidi ya mind basi.
Sasa.
Inabidi ya mind. Au asi mind tena.
Okay, kama ukisikia kwamba Zuchu kwa kweli yeye na Diamond wameachana, yani wakiconfirm kwamba kabisa mahusiano yameisha, kwa upande wako vipi? Unaweza kuwatupia karata pale?
Mimi nishakwambia yule mtoto yupo romantic kinoma yani. Yaani yupo romantic. Na mimi ni mwanaume, umeona? Yule ni mwanamke. Umeona? Mimi jinsi alivyonichagua na mimi naweza kumchagua hivyo hivyo.
Okay.
Yeah, yule ni mwanamke mzee. Yule ni binti mzuri yani. Na shida watu kukwambia vipi, alafu mimi nampenda.
Okay. Unampenda?
Nampenda.
Unampenda Zuchu?
Unashaje mtoto mzuri?
Sije kuwa chanzo cha yeye kuandika kwenye Instagram majuzi kwamba naomba awe single, labda alikuwa alishakuelewa.
No, mimi ujue nakwambieje, ngoja nikupe kitu. Nishawahi kufanya naye kazi. Yule mtoto sijui nikwambieje. Yaani kuna mafeeling hapo, yani kuna unamuona yani feeling yule si mwanamke, lazima yeye, mimi mwenyewe mwanaume.
Sawa.
Kuna feeling tu yani hata ukifanya naye. Sasa wewe kila siku unafanya kazi na mtu, afu unaonekana kama bwanake. Kuna feeling lazima utaiweka pale yani.
Sasa.
Kwa hiyo unataka ni act kibubububu labda yani. Yani huyu demu wa mtu ni mheshima. No.
Okay.
Yeah.
Naomba tumalize kwa hili Remy. Kwa upande wako wewe, msanii gani wa bongo wa kike ambaye kweli kila unapomuona roho yako ina boom boom?
Unauliza Kariakoo anauza nazi ndugu yangu. Kariakoo hauzi nazi.
Niambie.
Kariakoo anauza nazi ndugu yangu, si ndio huyo huyo? Aliyeniletea zawadi.
Zuchu.
Aliyeniletea zawadi.
Zuchu. Okay. Kwa swali langu la mwisho, ipi ni sini yako pendwa katika ile video ya Zawadi?
Ya, sini yangu pendwa kabisa ni ile tumekaa kwenye coach pale. Japo vipande havijaonekana vingi, lakini yani wakati tuna shoot ni moment kali kinoma yani tukawa tumelala kwenye kochi, tunafungua zawadi ile yani like nafumba macho.
Ndio. Remy, ulikuwa unajikuta wewe ndo Diamond Platnumz pale.
Bora nafananisha na Diamond bana.
Sasa si ndio hizo feeling Nasibu anapataga? Ndio maana ukasema pale Nasibu kuondoka inaonekana itakuwa shughuli.
Yeah.
Kwa hiyo na wewe kipindi unapewa hizo zawadi ulikuwa una feel au ndio nimekuwa Nasibu mwenyewe hapa.
Sure. Da. Yani like pale ameniletea ile box ile, nilikuwa naomba Mungu iwe kweli yani. Kaniletea box ile.
Ulikuwa unaomba Mungu iwe kweli.
Na ni kweli, si kweli? Ile tunafungua ile box ile, tunafungua. Yani mtoto kaniambia fumba macho, nikafumba macho. Yani ile labda namchungulia hivi kwa mbali hivi, namchungulia hivi kwa mbali hivi, nafungua box, mtoto ananizuia, what are you looking? Umeona, kwa zile moment zinakurusha feeling yani zinakupeleka sehemu nyingine yani unaassume kama ni kweli yani. Kwa hiyo fresh ni kazi, lakini kazi ifanye kama kweli yani, na ndio kitu kinatokea kizuri.
Sawa sawa. Mimi nakushukuru sana Remy bwana. Next time tapiga story nyingi zaidi. Sema endelea kuwaka, utawatesa sana.
Fresh ndugu yangu, lakini usimchonganishe na brother, usimchonganishe na brother.
Utawatesa sana. Asante bwana.
Poa poa, nashukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.